Askofu Padre Deogratius Matika, hapa tena mbele yako naomba kuhudhurisha jengo la wagonjwa wa nje mbele yako na wageni rasmi kwa ajili ya uzinduzi wa jengo hili. Idara hii ni idara ya wagonjwa wa nje, na kwa muda wa miaka 54 tena tumekuwepo na idara ya nje ambayo kidogo haikuendana na mahitaji ya sasa kwa hali ilivyo. Kwa sisi kama uongozi na bodi ya hospitali ilifikiri ni vizuri kufanya maboresho katika idara ya wagonjwa wa nje ili kukidhi mahitaji ya wagonjwa kwa sasa, kwa maana ya uboreshaji wa huduma. Kama ambavyo serikali imekuwa ikisisitiza uboreshaji wa utoaji wa huduma katika vituo vyake, na sisi ni moja ya vituo ambavyo viko chini ya halmashauri, lakini pia tunafanya kazi kwa karibu na serikali. Kwa hiyo ni vizuri kutii na kuelekeza yale ambayo tumeyafanya. Ujenzi huu wa jengo hili la ukarabati huu wa jengo hili la wagonjwa wa nje umeanza mwezi Oktoba mwaka jana na umechukua muda wa mwezi mmoja kukamilisha. Eneo hili linahudumia wagonjwa 120 mpaka 150 kwa siku. Hivyo linahitaji kuwa na vifaa vya kisasa ili kupunguza muda ambao wagonjwa wanautumia katika kupata huduma katika hospitali yetu. Hivyo tulifikiri ni vizuri kuwa na vyumba zaidi ya 4 ambavyo vinahudumia kwa mara moja, kwa maana wagonjwa wanne watahudumiwa mara moja, lakini pia wagonjwa wanne wanaweza wakalipa na kuchangia huduma zao kwa mara moja. Hivyo tukafanya ni vizuri kukarabati ili miundombinu hii iweze kukidhi mahitaji ya wagonjwa kwa sasa. Ukarabati huu umefanyika mwezi wa 10 kama nilivyosema, lakini lengo ilikuwa ni kuongeza ufanisi katika eneo hili, lakini pia kuongeza vifaa vya kisasa, kompyuta, kamera, lakini pia kuweka mifumo ya kiulinzi ambayo itatusaidia sisi kutunza taarifa za wagonjwa kwa usahihi, kwa sababu taarifa sasa hivi ni mali na zinaweza zikatumika ndivyo sivyo. Gharama halisi ya ukarabati huu imetumia shilingi milioni 42.2, milioni 47.2, na ukarabati huu utaendelea kwenye eneo lingine kwa kadri ambavyo Mungu atatujalia na tutakapatikanaji wa fedha ili kuliboresha liweze kuwa na hadhi nzuri jengo zima. Naomba kuhudhurisha jengo hili kwako kwa ajili ya baraka yako na kulifungua rasmi. Karibu Mheshimiwa Wakili wa Askofu.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. Bwana Mungu wetu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, mwanao aliponya wagonjwa wetu. Aliwatuma wafuasi wake kuhubiri Injili. Aliwaamuru kuwatembelea na kuwaponya wagonjwa. Ujalie katika hospitali hii madaktari na wahudumu wawapokee kwa wema wagonjwa wote waliopo na wale watakaofika, na kuwahudumia kwa ustadi na uangalifu, ili wanaokuja hapa wakiwa wagonjwa waondoke wakiwa wamepona roho na mwili, na daima wasifu huruma yako. Kwa njia ya mwanao uliamuru watu wako wanaotembea katika upya wa maisha kuwatunza wagonjwa kwa huruma. Sikiliza maombi ya watoto wako. Kwa neema ya Roho wako Mtakatifu, fanya mahali hapa pawe nyumba ya baraka. Uibariki na kuilinda na kuitunza, na kitu cha upendo ambapo madaktari watatumia ujuzi wa kutibu kwa busara, wauguzi na wasaidizi watatumikia wagonjwa kwa uangalifu. Waamini watakuja kumtembelea Kristo aliye katika nafsi za ndugu zao. Jalia kwamba wagonjwa wakiwa wamefarijiwa katika ugonjwa wao waweze kupona mapema na wakushukuru kwa furaha kutokana na fadhili walizopokea. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mungu mfariji wa wanaoteseka na nguvu ya walio dhaifu, amewakusanya pamoja kubariki mahali hapa ambapo palijengwa kwa ajili ya wagonjwa. Yeye awaimarishe kwa neema yake, ili katika kuwahudumia wagonjwa kwa upendo na huruma waweze kumtumikia Kristo mwenyewe anayeishi na kutawala milele na milele.
Amen.
Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amen.